Binti wa Kichina anaishi katika mji uliozingirwa na milima katika mkoa unaojiendesha wa kabila la Wanzhuang wa Guangxi. Kwa sasa anakabiliana na vikwazo vya maisha kupitia kupanda miamba. Taarifa ya Zakia Peng ndiyo inafafanua zaidi.
Li Yantan ambaye kwa sasa anasoma shule ya kati anasema safari yake ilianza miaka 4 iliyopita, siku moja ya majira ya joto, katika shughuli ambayo ilikuwa ni bahati mbaya, lakini ambayo ilikuwa ni hatma yake. Wapanda miamba wa shuleni kwake walikuwa wanafanya mazoezi katika majira ya joto, na Li alikuwa anachunguliwa kupitia nyasi. Kocha alimuona na kumwambia ajiunge nao. Miaka 4 baadaye, Li sasa amekuwa mzoefu wa mazoezi ya saa 2 mpaka 3 kwa siku na hana hofu tena ya kupanda umbali fulani. Hata hivyo, hali haikuwa hivyo wakati aliposimama kwa mara ya kwanza mbele ya mwamba ambao kwa kiasi fulani ulikuwa wima na urefu wa kama ghorofa 5 mbele yake. Upandaji wa miamba haukuwa mchezo, ila ulihusisha kasi na wepesi. Na Li anasema kuna muda alifikiri kuachana nao, lakini hatimaye aliweza kushinda hofu yake kwa msaada wa kocha wake. Baada ya kupanda na kushuka miamba mara nyingi, Li hatua kwa hatua alimudu mbinu ya kuvumilia, tabia ambayo ameiendeleza katika maisha yake ya kila siku ya kuitunza familia yake. Baada ya kufuta chaki ya kupandalia miamba, Li alikwenda nyumbani na kuandaa chakula kwa ajili ya baba yake mgonjwa na bibi yake. Katika miaka ya kukabiliana na milima na miamba, Li alibahatika kuungwa mkono na familia yake, na daima wamekuwa pamoja naye kufurahia maendeleo yake. Li anasema moja ya nyakati za furaha zaidi kwake ni kushinda medali ama zawadi, na atampigia simu mama yake anayefanya kazi Nanning kama mhudumiaji wa familia. Kwa miaka sasa, upandaji wa miamba umebadili mwelekeo wa watoto wa huko. Miamba migumu inayozunguka karibu 7 ya 10 ya Guangxi na kuzuia wa kujiunga na dunia ya nje imechukua nafasi nyingine mpya, ikitoa njia ya kuendeleza wale wanaothubutu kuichukua. Kaunti hiyo imejenga kambi ya kwanza ya mafunzo ya vijana wapanda miamba, huku katika eneo la Mashan pekee shule 23 kwa sasa zimejumuisha mafunzo ya upandaji miamba. Tangu mwaka 2018 timu za huko zimeshiriki mashindano makubwa 31 ya juu ya ngazi ya mji na kushinda medali 100 za dhahabu, 88 za fedha na 79 za shaba. Kwali njia yake pia inanyooka na ina matumaini, na njia ya kwenda juu imemfundisha kuwa hatima yake haijatengenezwa kwa mawe na chochote kinaweza kutokea.